Bwana msanii Chino Kidd baada ya kuzindua Wanaman HQ na kuwazawadia magari meneja wake pamoja na densa wake Dogo Noma. Na hiyo unayoiona hapo ndo nyumba ambayo imezinduliwa juzi juzi tu na msanii huyo Chino Kidd. Tunapata kuona aliweza kufanya mialiko kutoka kwa watu tofauti tofauti, akiwemo Mchaga OG na watangazaji wengi sana wa habari. Tumemwona pia Lead Omi kutoka Wasafi kipindi cha The Switch, na tumewaona wale washikaji wa Bongo Trading nao pia waliweza kuhudhuria katika uzinduzi huo wa nyumba yake pamoja na magari. Sasa leo nitakuletea story ambayo inamhusu huyu huyu mwamba Chino Kidd. Katika video ambayo unaiona hapo, hiyo ni video ambayo inaonesha mjengo wake huu ambao ndani una vitu vingi sana vya kuvutia, vya kupendeza, ikiwemo studio yake, ikiwemo parking ya magari, haya magari ya Range ambayo ameweza kuyanunua bwana huyu Chino Wanaman. Kitu ambacho kinapendwa sana na Watanzania wengi ni kwamba Chino Kidd ameweza kupata utajiri, lakini still bado yupo na HQ yake ambayo alihaso nayo kutokea kitambo mpaka dakika hii bado wapo wote. Hilo ni jambo ambalo linapendeza sana katika jamii, na pia tunaweza kuona ameweza kuwa na ushirikiano mkubwa sana kwa mama yake. Tunaona hadi picha hii hapa ambayo unaiona hapa ni picha ambayo alipiga Chino Kidd pamoja na mama yake. Hivyo basi Chino Kidd amekuwa ni mtu ambaye anarudisha sana fadhila kwa gang ambayo ilikuwa naye together kipindi anajitafuta mpaka leo hii katika mafanikio. Tunaona ni jambo zuri ambalo analifanya kwamba bado yupo nao. Tunafahamu kwamba msanii anapopata umaarufu kidogo tu huwa ana kawaida ya kubadilika, si unajua eh? Huwa ana kawaida ya kubadilika kama unavyojua, lakini kwake huyu Chino Wanaman, Chino Kidd, imekuwa ni tofauti kwa sababu mwamba anaendelea kufanya vizuri na pia yuko pamoja na wanaye. Dogo Noma ameweza kupewa gari. Unaona jinsi ambavyo Dogo Noma anavyolia. Hiyo ni furaha ambayo imezidi kina kwa kitu ambacho hukuwahi kufikiria kama utakuja kumiliki gari katika umri huu hapa. Bwana, kweli mziki unalipa, wasanii wafanye sanaa, mafanikio yapo, si unajua eh? Ukimweka Mungu mbele na ukaamini kwa imani yako, basi hakika utaweza kufanikiwa. Hongera sana Chino Kidd. Moja kati ya maneno ambayo aliyaongea Chino Kidd ni kwamba ameweka wazi kwamba show ndogo ndogo za kwenye mabaa, klabu ndo zinamuingizia sana pesa kuliko kitu chochote kile. Pia Chino Kidd amefunguka kuwa anafanya kazi sana na ndio maana amefanikiwa. Hivyo basi vijana wenzangu, na washauri kwamba tuweze kufanya kazi kwa bidii, tuweze kufanya kazi kwa juhudi, tuongeze nia, si unajua eh? Kila kitu kinawezekana. Sawa. Jina langu naitwa Abraham, niko hapa kwa ajili ya kukuletea matukio yote ambayo yatakuwa yanajiri. Baada ya hii na kudondokana nyingine tena, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. I like that.